Timu ya taifa ya Senegal hapo juzi ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 2-0 dhidi ya Tanzania katika mchezo wa michuano ya AFCON kwa mwaka 2019 inayoendelea kushika kasi huko nchini Misri. Miongoni mwa mabao hayo mawili yaliyofungwa na Senegal, moja liliwekwa kimiani na kinda wa miaka 20 Krépin Diatta ambaye alilifunga bao hilo safi kwa shuti kali katika dakika 65 ambalo kipa wa Tanzania Aishi Manula lilimshinda kulizuia na kulisindikiza kwa macho mpaka nyavuni. Hebu achilia mbali mchezo huo, turudi kwa mfungaji wa bao hilo la pili, Krépin Diatta, aliyeonyesha uwezo mkubwa katika mechi hiyo hadi kupelekea kuchaguliwa kuwa man of the match Senegal dhidi ya Tanzania. Leo kupitia Icon TV Online tunakuletea historia fupi ya mwanasoka huyu aliyejizolea umaarufu wa ghafla kwa wapenzi wa soka Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla baada ya mchezo baina ya Senegal dhidi ya Tanzania. Na moja kati ya utani mkubwa unaoendelea nchini Tanzania kwa mashabiki wa soka ni picha inayotembea mitandaoni kuhusu utani wa Diatta kusajiliwa kwenye kikosi cha Simba. Krépin Diatta ni nyota wa timu ya taifa ya Senegal ambaye alizaliwa Februari 25 mwaka 1999, anayechezea nafasi ya ushambuliaji ndani ya klabu ya Braga ya Ubelgiji. Klabu ya Braga ambayo anakipiga Diatta ilimaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Ubelgiji maarufu kama First Division A ambayo ina jumla ya klabu 16, huku nafasi ya kwanza ikishukuliwa na KRC Genk ya Mbwana Samatta na kutawazwa kuwa mabingwa. Mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 18, Krépin Diatta, tovuti ya Manchester Evening iliripoti kijana huyu kuhitajika na Manchester United na mwenyewe alikiri wazi kuwa alikwisha fanya mazungumzo na klabu hiyo mara kadhaa. Krépin Diatta alikuwa na ndoto ya kuichezea Manchester United baada ya kukutana na mascouts wa klabu hiyo. Baada ya kupita miezi kadhaa, chombo cha habari cha ESPN kiliripoti kuwa nyota huyo aliyekuwa akikipiga timu ya taifa ya Senegal ya vijana walio chini ya miaka 20 alikuwa akifuatiliwa maendeleo yake. Wakati huo kinda huyo alikuwa akiitumikia klabu ya Sarpsborg 08 ya Norway. United waliamini kuwa wanaweza kufuatilia maendeleo yake. United waliamini kuwa wanaweza kufuatilia uwezo wake pindi atakapoikabili timu ya Augsburg Club. Nyota huyo aliyebarikiwa kipaji katika kupiga mipira iliyokufa alifanya mazungumzo na scouts zaidi ya mara mbili baada ya kumalizika michuano ya kombe la dunia kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Aliwahi kukiambia chombo cha habari cha TVT kuwa ameshafanya mazungumzo na scouts wa United zaidi ya mara mbili. Anasema, sikufahamu kuwa Manchester United wananifuatilia kiasi hiki, lakini kujiunga nayo ni ndoto ambazo zitakuja kutimia. Nakiri niko vizuri, lakini kwa sasa naichezea Sarpsborg na naipenda klabu hii. Krépin Diatta aliwahi kuyasema maneno hayo kwenye mahojiano akiwa na umri wa miaka 18. Bila shaka wengi tumemfahamu mwanasoka huyu baada ya uwezo aliouonyesha katika michuano ya AFCON inayoendelea huko nchini Misri. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Icon TV Online kufahamu mengi kuhusu michuano hii. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.